Wale wote ambao huweza kutii matamshi ya sasa ya Roho Mtakatifu wamebarikiwa. Haijalishi vile walikuwa au vile Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi ndani yao. Wale ambao wamepata kazi ya karibuni zaidi ni waliobarikiwa zaidi, na wale ambao hawawezi kufuata kazi ya karibuni zaidi huondoshwa. Mungu anataka wale wanaoweza kukubali nuru mpya, na anataka wale ambao hukubali na kujua kazi yake ya karibuni zaidi. Kwa nini husemwa kwamba lazima uwe mwanamwali safi? Mwanamwali safi anaweza kutafuta kazi ya Roho Mtakatifu na kuelewa mambo mapya, na zaidi ya hayo, kuweza kuweka kando dhana za zamani na kutii kazi ya Mungu leo. Kundi hili la watu ambao hukubali kazi mpya zaidi ya leo walijaliwa na Mungu kabla ya enzi, na ni ambao wamebarikiwa zaidi ya watu wote. Nyinyi huisikia sauti ya Mungu moja kwa moja na hutazama kuonekana kwa Mungu, na hivyo kote kote mbinguni na duniani na kote kote katika enzi, hakuna waliobarikiwa kuliko nyinyi, hili kundi la watu. Haya yote ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya majaliwa na uteuzi wa Mungu, na kwa sababu ya neema ya Mungu. Kama Mungu hangeongea na kutamka maneno yake, hali zenyu zingekuwa kama zilivyo leo. Vivi hivi, utukufu wote na sifa ziwe kwa Mungu, kwani haya yote ni kwa sababu Mungu huwainua nyinyi. Na mambo haya yakiwa akilini, bado ungeweza kuwa baridi? Nguvu zako bado hazingeweza kuongezeka? Kwamba wewe huweza kukubali hukumu, kuadibu, kuangamiza na usafishaji wa maneno ya Mungu, na aidha unaweza kukubali maagizo ya Mungu ilijaliwa na Mungu mwanzoni mwa wakati, na hivyo lazima usihuzunishwe sana wakati ambapo wewe huadibiwa. Hakuna anayeweza kuondoa kazi ambayo imefanywa ndani yenu na baraka ambazo zimetolewa ndani yenu, na hakuna anayeweza kuondoa yote ambayo mmepewa nyinyi. Watu wa dini hawastahimili mlingano na nyinyi. Nyinyi hamna ubingwa mkuu katika Biblia na hamjajizatiti na nadharia za kidini. Lakini kwa sababu Mungu amefanya kazi ndani yenu, mmepata zaidi ya yeyote kote kote katika enzi. Na kwa hiyo hii ni baraka yenu kuu zaidi. Kwa sababu ya hili, lazima mjitolee hata zaidi kwa Mungu na hata waaminifu zaidi kwa Mungu. Kwa sababu Mungu hukuinua, lazima utegemeze juhudi zako na lazima utayarishe kimo chako kukubali maagizo ya Mungu. Lazima usimame imara mahali ambapo Mungu amekupa. Ufuatilie kuwa mmoja wa watu wa Mungu. Ukubali mafunzo ya ufalme. Upatwe na Mungu na hatimaye kuwa ushuhuda wa kuleta sifa kuu kwa Mungu. Je, wewe una maazimio haya? Kama una maazimio hayo, basi hatimaye una hakika ya kupatwa na Mungu na utakuwa ushuhuda wa kuleta sifa kuu kwa Mungu. Unapaswa kuelewa kwamba agizo kuu ni kupatwa na Mungu na kugeuka kuwa ushuhuda wa kuleta sifa kuu kwa Mungu. Haya ni mapenzi ya Mungu.